Shida ze nilipitia, nililima kwanza, minalima nakosa mbegu. Pia minalima ni kujilazima jembe kwa jirani, sababu jembe zinapanda bei na jirani naye anakuonyesha gisi jembe yangu nikikupa na mie sitalima. Ile inaonekana shida kwangu kwa ajili ya kulima. Nilichaguliwa na TPO, nilikuwa na mimba, nikekeanza kipimo sababu walitufundisha kama inalomba tukue naanza kipimo na miezi 4. Huku kwetu tulikuwa na tabia ya kusema kama tukianza kipimo na miezi 4 mtu atazala na wengine waishamushiba zamani. Lakini TPO ketufundisha gisi kwanza kipimo na miezi 4 ni ya lazima. Kwa ile miezi 4 TPO ikenikubali sababu nilishika sheria. TPO ilinifundisha namna gani ya kujitegemea mimi mwenyewe, namna gani ya kukula chakula ya etwale ine, namna gani ya kupiganisha malisho mabaya kuhusu ile chakula ya aina ine. Walinipatia maragi, walinipa mirongo 10, nikepanda nikepata 50 kilo, nikigabula nikeuzisha za kidogo juu niko mwanafunzi, nikijisaidia nayo. Ingine njoo iye unaona hapa, na ingine nilikula. Na nilipandana mboga, nazo zilitusaidia sana. Nilipanda lenga na nyanya na matungulu. Nilifaidika kwanza na watoto walipata lukondi na wananiuliza wale walikupatia maragi njo banani mama, nikibambia gisi wanaitiwa TPO. Mabadiliko yeiko leo TPO imefika mai RD sante yetu ya Nyabibwe na tuko nauza mrongo wa maragi 2500. Saa ikwisha kwa badiliko tunaanza iuza 1800 francs na wa 1600. Ile mabadiliko yote nimeona kupitia ile mbegu ya TPO imetusaidia sana. Leo hii tushajua namna gani shipeke tunezi lima mboga bila mtu kukufundisha. Hatukuwa na hiyo agiba nalima maragi kumustari wala soja banailima kumustari, lakini leo mi peke nisha kuwa kapable ya kujilimia na mi napanda kumustari bila mtu kunifundisha. Ile inatusaidia sana. Bali nipana arozwari na kukipwa mimi na hiyo agisi mimi napashwa nipate lenga bila mtu kunifundisha.